Unajua nini K?
Eh?
Eh?
Umeniita?
K.
Ita vizuri. Sasa tatizo lako kila siku na kuelekeza. Namna ya unaita K. K ni maana gani? Sema buraza K au sema Mobimba. Sasa unaposema K, ina maana unahamisha maana sasa.
Ah, samahani basi brother K.
Sasa.
Mobimba.
Mpenzi wangu bwana wewe.
Jamani. Yaani mimi unavyoniona hivi. Hmm? Niangalie vizuri. Umeniangalia?
Nakuona. Nakuona mpenzi
Ngoja kwanza nikate kiu. Ah. Bia tamu.
Bia ni tamu. Kabia ni kazuri.
Kazuri.
Kanaongeza na damu nasikia bwana, unaongeza damu na umri.
Sasa unasikia? Yaani mimi unavyoniona hivi. Kwanza sina mpenzi. Sina mchumba.
Wewe.
Sijawahi hata kuolewa hata siku hii. Halafu sasa unavyoniona hivi mimi ni bikira. Sijawahi kufanya hata siku hii.
Eh?
Eh.
Toto.
Sijawahi kabisa mimi.
Unajua kwa dunia unapomwona mwanamke ambaye uko umeupenda, ukisema usimwambie mambo ambayo iko kwa moyo, ni sawasawa unajitengenezea marashi ndani kwa ndani, unaugua ugonjwa wa maini. Raha ya mwanamke kwasha muwe urefu sawa, hata ukimpiga bushu mbwa, bushu iko nakuja fishuli tu kwa mdomo. Umeona? Sasa kila kitu ambayo iko naona wewe, kitu ambayo nataka mimi wewe unacho, eh? Napenda mwanamke ambaye iko natoboa kipini namna hii kwa kitanda. Mwanamke huyo unaambiwa anajituma vibaya. Alafu unavyoona mambo ulivyo hivi, ukiwa kwa kitanda ukinikumbatia, basi najiishi kama mimi hapa ndio yule wanaita Sholkani, Shandeo, Govinda, najiishi kama mimi hapa Shalamanikani.
Wewe umemaliza kunitukana?
Bibi yangu. Dadake baba tulia kwanza.
Anakusikiliza mtoto wa kaka yangu.
Wewe unamtongoza babangu wewe. Unamtongoza tena babangu tena, si ndio? Tunafuatiliana kwenye ngo zangu bado unaingia, si ndio? Hujatosheka. Au nikusembe sasa hivi hapa? Tutakutana baadaye. Wewe endelea kutamba, ukitoka hapa we meet, we shall meet again.
Look at me. Ulikuwa hujui kama nina guard wangu eti? Ha?
Eh?
Umemwona guard wangu? Endelea kunitongoza. Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Naomba unitongoze haraka sana iwezekanavyo.
Sasa mimi nakutongosha wakati ndugu yako mwenyewe ndio yule mpiga piga mitama watu.
Ah.
Wewe unaona mimi siogopi kupigwa mtama, eh?
Ah.
Eh.
Unafikiri yule peke yake ndio anapiga? Mimi sipigi. Aya, naomba unitongoze. Chapu chapu. Nitongoze. Nina miaka mingi sana jamani, mimi sijawahi kutongozwa. Haya ni approach.
Ah.
Yaani hapa na kihesabu 1 mpaka 59 bado hujaanza misitari. Ha. 1,
2,
5, 7, 8, 10. Wewe kipepeo wewe, unamaliza kujitongoza na mimi alafu unapepea. Namfa kwa chile wewe. Mbwa iliyokufa. Shenzi wewe. Na gadibodi wangu leo alikuwa na kunyesha hapa, ungekunya limbe hapa. Na mpiti.
Mimi napiga magoti kila siku. Mungu nisaidie nipate bikira, Mungu nisaidie nipate bikira, Mungu shusha bikira we, Mungu shusha. Kumbe Mungu akaniona sasa. Na akanishushia bikira.
Haki ya Mungu kabisa. Mimi ni bikira kabisa. Sijawahi hata siku hii.
Na mimi sasa wewe ndio unakwenda kufaidi maisha yangu na utajiri wangu. Utajiri wangu ndio ufaidi wewe. Mimi usinione hivi. Ziwa Tanganyika lile. Kipande nusu yake ni cha kwangu. Kuanzia hapa Katonga unazunguka Kibirizi pote nimekatiwa ziwa na serikali. Paka na hati ninazo. La kwangu lile. Haya, mawese, ndagaa, vyote vya kwangu.
Vya kwako vile.
Ulizia. Mimi nasema utajiri wangu sipendi kuuonyesha. Nataka wewe uje kuufaidi. Uje kuufaidi. Mimi sasa Kigoma nzima hii. Nina vijiwe vya kahawa 18. Vijiwe vya kahawa 18.
Ah, vijiwe vya kahawa.
Vijiwe vya kahawa. Haya. Mwanzani yani hapo. Nenda Kapere Point, nenda hapo Buzuga, nenda nani huyo Kawekamwe, nenda nani Nyamanoro.
Nina kote kule na vijiwe vya kuuza mkaa. Reja reja na jumla. Hela hiyo.
Mkaa.
Mkaa.
Sasa mkaa na utajiri yani hapo. Mbona kama unanipiga yani yako ni ka uongo wako.
Naona sasa. Sasa wakati mimi namiliki vijiwe ulikuwepo? Ulikuwepo? Unasema ni uongo. Mimi napo ulikuwepo? Au ulikuwepo? Wakati naonyesha biashara ulikuwepo?
Sijakuwepo.
Wakati napata utajiri ulikuwepo?
Sijakuwepo.
Ulikuwepo?
Sijakuwepo.
Sasa mtu anakupenda, anakuelekeza utajiri wake na kukupa siri zangu za utajiri, na wewe unaanza kusimama. Mimi natoa siri zangu kwa sababu wewe ni mpenzi wangu. Nakupa siri zangu za utajiri, uelewe utajiri wangu.
Nakutania muda mwingine nakutania tania.
Hujagusa kwenye magari sasa. Hii ya 18, eti 18, hii ya 28. Hii ya napiga triple triple.
Unaonekana una hela.
Hela mimi ninayo. Hela mimi ninayo. Yaani mtu akiona kama unatumia simu ya kama hii. Unajua sisi matajiri hatupendi kujionyesha.
Hiyo nimeipenda hiyo.
Umeiona? Tugonge kia, tugonge kia mpenzi wangu.
Jamani.
Tayari. Sasa mimi mwenyewe
Ila ngoja kwanza nikwambie, usijimilikishe sana, sawa? Yaani ili unipate kabisa jumla jumla. Unipate jumla jumla. Mimi siwezi kufanya chochote na wewe.
Eh?
Siwezi kufanya chochote na wewe mpaka uje nyumbani kwetu ujitambulishe, utoe posa, unioe, ndio tunaweza tukafanya chochote.
Bwana wewe mtu nani? Tulia basi. Mtu anakuita kutoka mbali, inatakiwa umsikilize. Sasa mna maswali tena ya kuwa unaanza kukimbia kimbia.
Cha kwanza umenishtua. Alafu angalia kwanza mtu na hali yake, sio unakurupuka tu unampigia yowe. Hayo ulikuwa unanitia nini kutokea huko? Mimi najua labda hata unakimbiza mbuzi, ng'ombe.
Vipi naona mambo mama wawili.
Ina maana wewe umepiga picha huko ukajua mimi tumboni na watoto wawili.
Na maana hujanielewa mpaka dakika hii. Haya tuyaache hayo. Nimekuja kukupa onyo, last warning. Sawa? Mwambie huyo mume wako wa bandia huyo aache mazoea na dadangu na shangazi yangu. Full stop.
Ukiwa unaongea na Koku Master, ongea kistaarabu. Kwanza unatakiwa uongee kwa heshima. Kusimama hapa kukusikiliza wewe, yani kwanza ushukuru Mungu. Huwa sisimami ovyo ovyo kumsikiliza mjinga mjinga kama wewe. Wewe unamjua mume wa bandia, unajua mtu wa bandia wewe? Mume wangu wa bandia yupi? Mimi na mume wa bandia wewe?
Si wewe unamuita nani huyo mjaluo wako, huyo mjaluo ambaye kuongea juu anamfuatilia sana dadangu.
Hey.
Yaani anataka kujilazimisha kuwa shemeji yangu. Sasa sitaki hizo habari.
Dada yako nani huyo?
Minza.
Acha ujinga wewe.
Hii, yaani unanitandika mimi kofi wewe. Hivi hujanijua vizuri? Okay, mimi sasa ndo okay master, wewe sio koku master. Kamuulize mume wako alipaa kimo cha hapa. Hadi kumdaka nikataka nimdake, nimpunguzie maumivu. Alafu akakutana na fatality ya chini iliangaba.
Wewe. Mimi napiga ngumi kama mvua wewe.
Yaani shukuru mimba basi. Mimi wewe si babu, wewe si mama wawili, wewe hii mimba si ya wawili. Hapa sasa kati ya Kombo na wewe nani malaya sasa? Maana Kombo mwenzako amejitunza, hajabahatika kwa dadangu hawezi kurudi. Anajua kilichomkuta. Wewe mtanga na Kombo. Alafu wote wamewapa mimba. Sio mwambie acha mazoea na shangazi yangu, na leo nimekuta wako wanaongea nini kitendo cha kuwanyatia tu. Sijataka kutoa maamuzi. Sema ndio hivyo, tumekutana barabarani inshallah.
Sasa ngoja nikupe kitu kimoja. Yaani kodi ambayo ulikuwa hujui. Unamwona yule Kombo? Ana allergy na wanawake wafupi. Yaani warefu kwenda chini. Yeye anapenda vitu vya kwenda hewani. Sijui umenielewa? Siku nyingine usinisimamishe kwa ajili ya ujinga. Umenielewa?
Alafu mwambie sasa ule sijakuonyesha kidali.
Unamsonta nani? Kidali cha kuku au cha njiwa?
Akiona Kombo nipige picha kama una simu hapo ukamuonyesha Kombo, mwambie wewe, yani wewe usiongee chochote.
Na nasikia kutapika wewe.
Yaani usiongee chochote, yani wewe muonyeshe tu.
Maraya ni shangazi yako na huyo dada yako, hao ndio vimaraia, sio mimi.
Kuja kuleta masia. Yaani wewe muonyeshe tu, piga picha moja, muonyeshe tu. Hata usimwambie mimi ni nani. Kama hajaogopa akakwambia, "Hey, huyu alinipeleka kimo changani." Tena bora tumekutana hapa narudi. Sasa namtafuta Kombo, ni nitakapompata atakuletea majibu. Baba wa bandia huyo.
Hiyo haina shida. Sasa kwa taarifa yako, nakupa posa hapa hapa. Nitoe nusu yake, yani utangulize kwa ujumla kabisa.
Ngoja kwanza, ngoja.
Ngoja nikupe hela wewe, nikupe posa wewe.
Sasa posa inapelekwa nyumbani. Sio naniliwa hapo jamani.
Utaki hela yangu ya posa? Ungepokea hela ya posa ukachukua ukakaa nayo, tukitoka hapo tunakwenda kukata kiwi, kata kiwi, kata kiwi.
Hamna. Hamna kukata kiwi hapa. Yaani kiwi itakatwa baada ya ndoa.
Lakini hata mimi mwenyewe unavyoniona. Basi tu. Sema naona aibu kukwambia, lakini acha tu nikwambie mimi mwenyewe unavyoniona hivi.
Nimejitunza.
Mm.
Nimejitunza. Mpaka watu wananiita mimi, oh, huyu sio mzima labda. Kumbe mimi najitunza. Nije kupata wangu wa ubani.
Ah. Mm.
Mimi sijawahi mimi. Hata siku hiyo sijawahi.
Hujawahi?
Mimi najitunza. Na mimi nakwambia hiyo siku sasa mimi na wewe hapo sasa.
Mm.
Nitalia. Mimi nalia tena nalia kinyumbani.
Eh. Utalia?
Nalia kinyumbani. Aho nyene sasa, aho nyene sasa, aho nyene, aho nyene, aho nyene, aho tayari. Uliaji wangu mimi wakani na mimi na uliaji mbaya lakini
Naonekana. Sasa unalia na hujawahi tena, unauliaji mbaya tena.
yaani uliaji wangu mbaya si ndio naufikiria, yani sijawahi lakini naufikiria utakavyolia kwa mtoto mwenye rangi nzuri kama wewe.
Ah. Mm.
Kipenzi changu.
Ah, jamani.
Kipenzi changu.
53.
Bwana we. Nimiminie mpenzi wangu.
Nakumiminia, nikumiminie. Sasa tajiri, unakunywaje vitu vigumu kama hivi jamani?
Matajiri ndio tunakunywa hivi.
Eh?
Matajiri tunakunywa hivi. Ya, so unaona hapa simu yangu hii. Unaona simu yangu hii? Hii simu yangu hii. Matajiri wengi wanatumiaga simu kama namna hii. Wengi.
Mm.
Sasa kujisumbua kununua simu nafuta futa nafuta futa mpaka saa ngapi? Ta ta ta. Hello. Hapo vitu laini laini kama mnakunywa sisi sasa. Hivi tu, hebu angalia, kamoja wewe una rundo, mimi kamoja.
Eh.
Wewe una rundo, umasikini huu, eti umasikini.
Eh.
Au wewe yani nimejisa.
Sema wewe tajiri wako. Nimependa. Mm.
Mimi tajiri.
Bigi. Shikamoo kwanza bigi langu.
Maraba, maraba.
Habari za siku?
Nzuri.
Tangu ile siku sijakuona tena mtaani.
Natoka toka mihangaiko ya kutafuta kariziki bwana.
Kariziki wapi? Sema demu wako ndo anakuchosha kichwa. Demu wako aliochukua. Unajua nimeanza kukuelewa sasa hivi tangu ile siku ulipokuja Lesi. Wale majamaa walioniuzia geto lako, ile geto lao lenu. Na wewe unakimbia unakubali. Baba wa bandia wa mimba.
Sasa unanicheka.
Hapana.
Mimi hasira zangu sio za kugugo. Shauri yako.
Mimi mwenyewe sio wa kawaida, yani hata unaweza ukanikodi hivi nikakuletea mke wako akaja. Ananijua yule bigi, nilimzaba mno. Uliza huko anajua mimi mtama ni wa hapa. Habari anayo.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Mke wako inabidi umfuate. Sasa unavumilia muda wote, yani mtoto wako, yani mimba yako iendeshwe na mtu mwingine. Yani kombo aweke kucha, kombo aje aweke kitambi. Yani mpaka sasa hivi ameshaweka mgongo kombo, mapaja bado fesi. Itabidi umchukue mke wako uje umalizie hiyo sura, iwe sura yako. Takosa msaada sasa.
Kwani wanajua watu wengi?
Sasa kama mimi nimesha kama mimi najua nafikiri najua wangapi. Yule mwamba anasimamiaga kucha. Chunga.
Acha sifa za kijinga wewe kusifia watu usiowajua bwana.
Hivi unafikiri kapenda nini kwa yule dogo sasa? Chokola kapenda nini pale?
Huwezi jua, lakini kakoko si kwangu na katoto kakwangu.
Ni wako, lakini yule mwamba ni bingwa wa kulagai wake za watu. Yaani anakanyaga kweli. Kwanza nimempiga biti kwa dadangu. Mimi napigaga. Wewe unamlemba lemba, mimi kana zaba. Hawezi kutembea na minza tena huyo. Leo sasa hivi angalia natembelea na kaosh. Niko nafurahia ushindi. Yaani ukitaka kunikodi, ni kodi. Akiniona anakimbia. Ukizingua demu wako anaweka mimba nyingine.
Wakati mwingine bangi zinakuwa zina akili. Yeye kanipiga kitu hapa kizito, nimepigwa na kitu kazito. Kumbe yule anasimamia kakucha, hichi kitakuwa kidogo kinapigaga chabo hiki.
Bwana jamaa langu bana, mimi nimekuja hapa kwa jambo kusema nani huyu, jambo moja huyu.
Nani yupi huyu?
Yaani nimekuja kwako, kuna jambo moja limenileta. Na jambo hilo nimekaa nikatufukuri. Nikasema kwa nini mimi nikae naumia moyoni? Kwa nini nikae nasononeka moyoni? Kwa nini nikae najibana bana? Nikaona nije hapa kujitambulisha na kujiweka katika mikono yako.
Una kesi gani sasa?
Kesi ipo, lakini kesi yenyewe ni kesi ya kipole tu, kwamba mimi nilitaka niwe nizaliwe sehemu hii, nizaliwe kwako, niwe damu moja na wewe.
Unasemaje?
Yaani nilitaka nizaliwe kwako kwa maana kwamba mimi bana nataka tuunganishe bundugu.
Unasema
Tuunganishe bundugu.
sasa wewe si kama ndugu yangu, muda mrefu tu si tunajuana mimi na wewe.
Sasa nikataka tu nizaliwe hapa. Tutengeneze damu moja.
Uzaliwe hapa kwa lipi sasa?
Yaani wewe hujanielewa. Mimi nilitaka kuolewa hapa.
Sama yani
Eti kuolewa. Nani huyu? Kuoa hapa.
Hivi mara ya mwisho uliugua degedege lini wewe? Uolewe na mimi wewe.
Yani nimekosea kwamba baada ya kusema nioe kwako nimejichanganya. Nataka nioe hapa nyumbani kwako. Nimuoe mdogo wako Minza. Amekuwa akininyima amani kwenye moyo wangu. Namuwazia muda wote. Silali, siri, sipo muziki. Nikaona kwa nini nijitese kila siku na mwanamke yupo na wewe ndo kaka yake, ndo kama baba yake, ambao mimi nikija nikikwambia wewe tunafunga ndoa. Nikasema nije hapa nizaliwe hapa nifunge ndoa na mdogo wako Minza. Ndo nikaja hapa. Na hapa sijaja hivi hivi. Nimekuja niko kamili. Ukitaka mahari na kuhezeka. Ukitaka nani ikiinua mgongo, eti kiinua mgongo. Kishika uchumba nimekuja nacho hapa.
Wewe
Ija hapa. Kishika mchumba hichi. Kishika mchumba hichi.
unajua acha ujinga wewe.
Mimi niko serious. Niko serious.
Acha ujinga kabisa brother K. Acha ujinga.
Niko serious. Nimuoe Minza ndugu yangu, nibariki nimchukue.
Hivi umechanganyikana au mara ya mwisho uliugua degedege lini wewe?
Niko serious.
Yaani wewe na mimi navyokujua tunavyojuana mimi na wewe. Uchafu wote unaofanya wewe na ufanya mimi tunajuana. Yale mabaa media kwenye mabaa pale unachukua huyu na mimi nachukua huyu. Ukichukua na mimi nachukua. Nikichukua na wewe unachukua. Alafu huo uchafu uje umletee dada yangu. Shwaini pa maso kabisa.
Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika enguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na